Linashikilia watuhumiwa wanne: Deogratias Paul Masawe miaka 40, huyu ni kuli mkazi wa Tegeta kwa Ndevu, lakini pia amekamatwa Bakari Idi Bakari miaka 30, kuli mkazi wa Tegeta kwa Ndevu. Omar Isa Myao, huyu ni mpiga debe wa Tegeta Dawasco. Amekamatwa pia Rashidi Mtonga, huyu ni Myao miaka 29, kazi yake ni bodaboda. Hawa watu wanne ambao wamekamatwa na wengine ambao bado wanahojiwa kwa kina wameshikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mtumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania aitwaye Amani Kamguna Simbayao, lakini pia wakawa wamemjeruhi mtumishi mwingine wa mamlaka hayo ya mapato Tanzania aliyefahamika kwa jina la Adriano Frederick. Watuhumiwa hawa ambao bado wanahojiwa kwa kina, wakati wakiwashambulia maafisa hao waliliharibu pia gari la serikali la Mamlaka ya Mapato Tanzania, gari namba STL 99 22 aina ya Toyota Land Cruiser hardtop nyeupe, mali ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tukio hili lilitokea tarehe 5 mwezi huu wa Desemba mwaka 2024 majira ya saa 3 usiku eneo la Tegeta kwa Ndevu Kinondoni. Tukio hili lilitokea baada ya maafisa hawa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kukamata gari namba T 529 DHZ aina BMW rangi nyeupe ambalo lilidaiwa kuwa na makosa ya kikodi. Wakati wakitekeleza majukumu haya ya kisheria, maafisa hawa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, licha ya kufuata taratibu za kisheria dhidi ya mtuhumiwa, lilijitokeza kundi la watu, miongoni mwao wakiwemo ambao nimewataja, na kuanza kuwashambulia kwa mawe, kuliharibu gari la Mamlaka ya Mapato Tanzania la serikali na baadaye kusababisha kifo cha mtumishi huyo wa serikali ambaye nimemtaja. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawaonya vikali na halitavumilia watu ambao wanataka kujenga tabia ya kuwashambulia watumishi wa serikali wakati wakitekeleza majukumu yao ya kisheria, licha ya kuwa wanazifuata taratibu za kiutendaji, lakini bado kuna tabia inataka kujengeka ya watu kutaka kuwashambulia watumishi wa serikali kwa sababu mbalimbali ambazo hazikubaliki. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitasita kuchukua hatua kali za kisheria na za haraka dhidi ya wahusika, ikiwa ni pamoja na kuwahoji, kuwakamata na kuwapeleka kwenye mamlaka zingine za kutenda haki. Unakimbia kodi kwamba lazima uwe na polisi. Sheria namba ngapi? Au utanijibu baadaye. Tuendelee. Tuendelee.
Hiyo ni sawa na kutaka kuhalalisha kutokuwepo kwa mamlaka zingine za kisheria kutekeleza majukumu yake. Mamlaka za misitu zisifanye kazi yake eti tu kwa sababu watu watajenga hofu kwamba shughuli za misitu zifanywe na polisi au NEMC, shughuli za NEMC zifanywe na polisi, shughuli za TAKUKURU zifanywe na polisi, au shughuli za mamlaka zingine za kisheria zifanywe na polisi. Ndio mtizamo unaotaka kufanya justification. Lazima tujenge tabia za kuheshimu mamlaka zilizowekwa kisheria kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya kisheria, na hatuwezi kwenda na mtizamo huo. Ni sawasawa na mtu ambaye anafanya wizi halafu nasema kwa sababu kuna njaa, sasa afanye nini wakati hakuna chakula? Huwezi kuhalalisha kosa kwa sababu zingine zozote zile ambazo unaweza kuwa na mtizamo ambao ni kinyume na sheria ile ambayo inakataza lile kosa. Ni sawasawa na makosa yale ya kuingia mbugani, offense of strict liability, au makosa yale ya usalama barabarani, offense of vicarious liability, kwamba wewe umeingia kwenye mbuga national park na unajitetea kwamba sasa mimi ningejuaje tofauti iko wapi kati ya sehemu ambayo ni mbuga na ambayo sio mbuga. Ni jukumu lako kujua kwamba unaenda sasa unasogelea kwenye mbuga, uchukue tahadhari, usijikute unaingia kwenye hizi national parks. Vinginevyo tukilegea, kila kitu kitakwenda ovyo ovyo. Kwa hiyo kwa sababu kuna wahuni, makundi machache yanafanya makosa, kwa hiyo kila mtu hataki kukamatwa anapotenda kosa kwa mwavuli kwamba inawezekana anataka kutekwa. Kwa hiyo tutembee na hiyo move. Kwa hiyo wezi wajifanyie wanachofanya, na wakitaka kukamatwa waseme tutaaminije ni polisi. Kwa hiyo wasikamatwe. Hatuwezi kwenda na mtizamo huo. Wahuni hawa wanaojifanya mapolisi, wanaojifanya maofisa wa serikali wataendelewa kushughulikiwa vikali kama ambavyo walishughulikiwa siku za nyuma na wakapotea. Lakini pia hatuwezi tukahalalisha sasa watu kaanza kuwashambulia maofisa mbalimbali wa serikali eti tu kwa sababu ya mtizamo ambao unataka kujengeka ukiwa pamoja na huu unaotoka kwa jamaa yangu wa Mwananchi.